Ya kusema kuna majini wazuri na kuna majini wabaya inapingwa knockout na Qur'ani. Kwa sababu gani? Qur'ani inasema majini yote watatupwa motoni, hakuna hata moja litakayosalimika. Piga tanibii yake hapa mwalimu, hiyo 628 tanibii yake.
628. Tanbii inasema hivi: wakubwa wa wabaya wa kibinadamu watawapigania majini waliowapoteza,
Sawa, ndio, ndio. Sasa wakubwa wa kibinadamu wataenda wapigania majini waliowapoteza, na waende wamwambie Mwenyezi Mungu.
wamwambie Mwenyezi Mungu kuwa kila mmoja katika wao wamepata raha kwa mwenziwe.
Sawa,
Wao majini wamepata raha ya kuona wamewapoteza wanadamu,
ehe, majini watakuwa wamefurahia kwa sababu wameona wamewapoteza wanadamu.
na wanadamu wameona raha kwa hayo maasi waliokuwa wakiyafanya.
Ndio, Teremuka.
Wanaonyeshwa kuwa
Wanaonyesha kuwa na hii kitabu kimeandikiwa Waislamu, na sijajua ni kwa nini Waislamu hawasomi maandiko kama haya. Maandiko yanasema wanaonyeshwa kuwa, wanaonyeshwa nini?
Hawataitwa motoni kwa kuonewa,
Hawatatiwa.
hawatatiwa
Inaonyesha kwamba hawatatiwa motoni kwa kuonewa.
kwa kuonewa, wamejistahikisha wenyewe hayo.
Kumbe wamejistahikisha wenyewe hayo. Hakuna mtu ataingia motoni hivi hivi, hapana, atakuwa ataonyeshwa. Na ndio maana maandiko yanasema hata wakati wa kiyama, mwalimu, wengi watakaotiwa motoni watasema kwa hakika Mungu, hukumu yako ni ya kweli tena ni ya haki. Kwa hivyo wanaonyeshwa kwamba wenyewe ndio wamejistahikisha kuwa katika moto wa jehanamu. Hakuna jini mzuri, kwa taarifa yako.
Kabisa.
Hata tukimalizia hapo tukae chini, hakuna jini utasema kwamba jini huyu ni mzuri. Kwa sababu gani? Wote wanaenda kutiwa motoni. Sasa sikiliza, 46 mwalimu wangu Qur'ani, andiko lake ni la 28. Soma taratibu aya zote, alafu tutaingia kwenye tanibii taratibu tu, alafu tuingie kwenye mafundisho mengine. Soma.
46:28 inasema hivi ndani ya Qur'an: basi mbona haikuwasaidia miungu ile?
Sawa, ndio. 46,
Niko hapo 28.
28, 29, barikiwa.
Sawa, 29.
Ehe.
Na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini
Sasa Muhammad anasema wakumbushe wanadamu tulipokuletea kundi la majini. Unajua kuna Waislamu wanasema hapana, Muhammad hajatuma kwa majini hapa, huyo ndio mtume wao. Sasa wanaambiwa katika Qur'ani, wakumbushe wewe Muhammad tulipokuletea kundi la majini.
kuja kwako kuisikiliza Qur'an.
Walikuja kwa Muhammad kusikiliza Qur'ani kisomo. Unajua kuna kisomo mwalimu kinaitwa kisomo cha Qur'ani, kinasoma kitajwidi.
Safi.
Unajua Qur'ani inasoma katika njia mbili, kuna kusoma kawaida, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi huda lilmuttaqin.
Ehe. Ehe. Naam.
Hiyo ni kisomo cha kwanza.
Sura ya pili ya.
Kisomo cha pili inaitwa tajwidi, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi huda lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil.
Ehe. Naam.
Hiyo yote inaitwa kisomo cha Qur'ani ya kitajwidi. Sasa wakati Muhammad alipokuwa anasoma Qur'ani katika somo la kitajwidi, mwalimu, kitajwidi ni kama ile ambayo unasikia ni kama wimbo. Wakati alikuwa anasoma, ndio majini walikuja kusikiliza Qur'ani, maana alisikia kitabu kinasomwa. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Malik
Wakati anasoma kisomo hicho mwalimu, majini wakafurahia sana, wakaja kusikiliza kisomo cha Qur'ani.
Naam.
Na ndio sababu unaona unaweza kuwa uko hapa siku moja ukaalikwa na rafiki yako Muislamu kwenda kwake mwalimu.
Naam.
Unapoenda kwake, labda umepata wakati Qur'ani inasoma kitajwidi, na wakati Qur'ani inaposoma kitajwidi, majini huwa wanafurahia sana.
Ehe. Wajomba.
Wajomba wanakuja kusikiliza Qur'ani. Sasa wewe umeingia katika ile nyumba ya rafiki yako Muislamu na kumbe Qur'ani inasomwa, majini wamekuja kufanya nini?
Kusikiliza.
Kusikiliza Qur'ani.
Sasa wanapokuja labda wamejigeuza, maana majini anaweza jigeuza katika hali nyingi.
Ehe.
Anaweza kuja kama panya, na tutazungumzia, anaweza kuja kama mende, kama nyoka, kama popo, kama paka, inzi, mbu.
Ama mende, Naam. Inzi, naam.
Wewe utashangaa kila siku unaweka net, lakini kuna mbu anakukula tu. Kila siku unaweka mosquito cage, lakini kuna mbu anapita huko.
Hawatoki.
Unashangaa mbu aina gani? Hapana, ni mjomba yuko pale. Na hiyo ndio lazima watu wapate kufahamu. Kwa hivyo wanafurahia sana wakati kisomo hicho kinachosoma. Tutafafanua mwalimu, nimepita tu kwa juu kwanza.
Sawa.
Sasa maandiko yanasema wakumbushe wanadamu Waislamu tulipokuletea kundi la majini kufanya nini mwalimu?
Kuja kwako kusikiliza Qur'an.
Kumbe walikuja kusikiliza Qur'ani, sawa?
Basi walipohudhuria walisema,
Walipohudhuria kisomo cha Qur'ani walisema,
walisema wakiambiana, nyamazeni,
Majini wanaambiana, wamekaa shule, wanaambiana nyamazeni, sikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu.
musikilize maneno ya Mwenyezi Mungu. Na ilipokwisha somwa,
Qur'ani ilipokwisha somwa,
walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya.
na usikilize vizuri, majini wakarudi kwa jamaa zao wakiwaonya. Wakiwaonya nini?
Wakasema, enyi watu wetu, hakika tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa.
Wakasema, enyi watu wetu. Majini wakawadanganya watu, wakawaambia, sikizeni, tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa. Hata wewe kwa akili ya kawaida ile hakuna githeri tu, ile akili tu ya kawaida ile tu ya kula githeri.
Ehe. Sawa.
Kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa ni kitabu ya Qur'ani
Hata majini kumbe ni wajinga hivi.
sana. Ndio sababu tunasema mwalimu, hata kama wewe unakula ugali na miwa huwezi ukachanganyikiwa kiasi hicho.
Na Sawa.
Ati ukasema kitabu kilichoteremka baada ya Musa ni kitabu cha Qur'ani. Hakuna kitabu cha Qur'ani kimekuja juzi, na muasisi wacho ni Ibilisi mwenyewe. Hiyo tunaongea bila uoga. Wakaenda wakawadanganya ati tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa, na wanaitana watu. Sasa rudi kwenye Tanibii mwalimu, kwenye Tanibii sasa, anza pale ukurasa wa kwanza.
Mtume. Sawa.
Hatuna mbio leo, ni polepole tu.
Ndio niko hapo mtume kama. Hapo hapo.
Sawa.
Mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini, kama Qur'ani nzima na hadithi za mtume zinavyoonyesha.
Ndio. Kwa hivyo Qur'ani na hadithi za mtume zinaonyesha kwamba Muhammad alitumwa kwa majini. Weka kamba hapo mwalimu. Chukua kitabu kinaitwa Upanga Mkali hiki hapa. Mtumishi Fred msaidie.
Haya.
Hicho cha green hicho.
Kiko tu, ndio hiyo, sawa.
Hicho. Ukurasa 22 tuthibitisha hoja hiyo ni kweli. Muhammad alitumwa kwa majini na alienda kuwasomea Qur'ani. Thibitisha kwa ushahidi unatoka hapo, ushahidi wa kwanza.
Haya. Vitabu vya hadithi. Inasema hivi.
Na ndio sababu unaona Waislamu katika mji huu wamefifia, maana wameona ni kama walikuwa wanadanganya danganywa mwalimu.
Kabisa.
Na kupitia kwa hoja hizi wanaona imani ya kweli iko pale, ni vile tu labda wanafanya moyo wao kuwa mgumu. Lakini ukimkubali Yesu Kristo hufai kuogopa chochote. Soma mwalimu.
Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu amesimulia, tulikuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Ndio. Amesimulia nini? Ibn Mas'ud anasimulia siku moja walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
usiku mmoja, mara tukamkosa,
Mara alipotea tu, alivani. Sasa sijui alipotea kijini jini ama namna gani. Soma.
tukamtafuta katika majangwa na mabonde,
Wacha watafute kampeni ya kumtafuta Muhammad kwa mapango, kwa mabonde, wanamtafuta Muhammad tu.
tukasema ameuawa, ameuawa.
Tukasema sawa, ndio.
Basi tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu.
Ibn Mas'ud anasimulia anasema tulilala usiku mbaya kabisa waliowahi kulala watu tangu dunia iumbwe.
Kulipopambazuka, mara tukamwona akija akitokea upande wa Hira.
Ulipopambazuka asubuhi, wakamwona Muhammad anatokea kwenye pango la Hira. Nakumbuka kwenye pango la Hira, huko ndio tuliona siku ya juzi, huko ndio alienda kupokea utume, na huko ndio anatokea ambapo alikuwa anafinywa kule. Wakaona Muhammad anatokea kwenye pango la Hira. Soma.
Tukamwambia, ya Rasulullah, tumekukosa na tumekutafuta wala hatukukupata.
Tukamwambia, Mtume wa Allah. Sawa.
Basi tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu.
Shekhe, simama tu kidogo usikie hiyo hoja tu.
Akasema Muhammad, nilijiwa na muhitaji wa majini,
Muhammad akasema, Muhammad anasema nilijiwa na muhitaji boss wa majini,
nikaenda naye nikawasomea Qur'ani.
nikaenda naye kwenye pango la Hira, nikaenda kuwasomea Qur'ani. Kwa hivyo hii imethibitisha Muhammad ni mtume wa majini, Na amekuja kuwasomea kitabu cha majini. Kitabu gani? Qur'ani. Qur'ani si ya Mwenyezi Mungu, ni ya majini. Hii ni hoja ambayo mzee amesema hiyo sijaisikia. Qur'ani 2:97, mzee sikiza ukienda.
Sema Muhammad,
Qul ya Muhammad,
aliyekuwa ni adui wa Jibril,
man kana aduwa li Jibrila fa innahu,
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Kwa hivyo aliyeteremsha Qur'ani ni adui ya marafiki.
Adui.
Mzee ameenda, sijui ameenda wapi. Message sent ya pili. Ya kwanza ilikuwa pande ya pili huku. Sasa mwalimu, kumbe Muhammad maandiko yanasema alivyotuma kwa wanadamu ndivyo alivyotuma kwa majini, kama Qur'ani na hadithi za mtume zinavyoonyesha.
Naam.
Na tumethibitisha ushahidi wa kwanza kwamba Muhammad ameenda na majini kwenye pango la Hira, akaenda kuwasomea Qur'ani. Waani wakakaa majini, wakakaa darasa nzuri, akaanza kuwasomea Qur'ani kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas.
Sijui mpaka hatari
Sasa Suratul Nas mwalimu ina kizaazaa, maana Suratul Nas inazungumzia mashetani, na hapo hapo wamekaa hapo wanasikia mashetani.
sana.
Sasa sijui hapo itakuwa namna gani. Hii elimu ya Kiislamu ni hatari sana. Mwalimu wangu, rudi kwenye Tanbihi mahali ulikuwa unasoma ya 46 29 Tanbihi.
Naam. Aya 46. Aya inasema hivi. Lakini namna ya alivyokuwa akikutana na hao majini
Lakini sasa usikilize vizuri Mkristo, laiti andiko hili lingelipatikana ndani ya Biblia, sijui Wakristo tungepita mtaa gani, hata tungepumua. Namna Muhammad alivyokuwa akikutana na majini, Waislamu hawana habari.
hatujui sisi.
Wewe unaonaje leo mwalimu wangu, andiko hili lingepatikana ndani ya Biblia, namna Yesu alipokuwa anakutana na shetani hatuna habari, unaonaje?
Hapo kuna mtihani mkubwa sana.
Kitengela hii tu, kila sehemu ingekuwa ni msikiti huko, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad, huku watu wangekuwa na mahali pa kupita. Maana ungesema nini? Ukipumua tu unaambiwa wewe. Hata Yesu alikuwa anakutana na mashetani lakini hatujaambiwa. Soma mwalimu.
Tunayakini kuwa akikutana nao na akiwafunza yaliyo juu yao, na wakati mwingine wakitoa jawabu mzuri kuliko binadamu.
Katika darasa la Muhammad sallallahu alaihi wasallam, best students mwalimu hawakuwa wanadamu.
Grade A
Grade A walikuwa ni majini.
kabisa.
Majini ndio walikuwa wanapita jawabu kabisa. Sasa Muhammad, maana walipita jawabu, ukurasa unaofuata.
Inasema hivi.
Maana walipata jawabu. Muhammad aliwaambiaje wanadamu Waislamu wa kawaida?
Na mtume alipowasomea binadamu
Aliwaambiaje? Mtume aliposomea wanadamu,
hawakujibu chochote.
na ndio sababu unaona saa hii hawakujibu chochote. Saa hii Qur'ani inawaambia waswali swala tatu, wao wanaswali swala tano, walianguka mtihani. Hadithi inawaambia wakule fisi, wanakataa kula fisi, walianguka mtihani. Maana majini walipita mtihani kabisa wakapata A. Mtume akawaambia kitu gani? Soma.
Mtume akawataharisha
Mtume akawatayarisha, akawaambia nini?
akawaambia, ndugu zenu wa kijini
Muhammad akawaambia binadamu, ndugu zenu wa kijini.
walijibu jawabu nzuri walipousikia haya.
Walijibu jawabu nzuri kabisa waliposikia habari hii. Kwa hivyo majini wakawa ndio wanafunzi wazuri kabisa wa Muhammad. Na ndio sababu alikuwa anafunga safari, anaenda kwenye pango la Hira, anaenda kuwasomea Qur'ani huko huko kwenye pango la Hira. Ndio hivyo mwalimu wangu, yaani majini ni Waislamu. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Na kama ni Waislamu, maana Muhammad ndio mwenyewe anasema ndugu zenu wa kijini. Sasa kama jini ni Muislamu na wanadamu ni Waislamu, wataitanaje? 49:10 Qur'ani.
Inasema Waislamu wote ni ndugu
Inama mu'minun ikhwa, Waislamu wote, waumini wote ni mabrothers. Kwa hivyo ukiona jini na uone Muislamu wa kawaida mwanadamu, wote ni brothers. Hiyo huwezi ukapinga.
kabisa.
Hiyo nafikiri ni message sent ya tatu. Kama utakuwa sister, hapo ni mtihani sana. Kama utakuwa na swali utakaa pale, alafu tunaulizana vizuri. Leo ningependa Waislamu tu mwalimu waulize maswali yao vizuri tu bila wasiwasi, maana tumepiga kambi katika mji wa Kitengela mpaka kieleweke.
Naam.
Hatuna mbio kutoka mji huu wa Kitengela. Hata kama ni kubadilisha, tunabadilisha hapa, tunaenda pale, tunarudi hapa, tunaenda hapa chini mpaka misikiti ya Kitengela. Kitengela ina misikiti mingapi kwanza? Misikiti mitano. Mwalimu, unasikia hiyo balaa?
Tano.
Misikiti mitano hii Kitengela.
Hatari sana.
Yaani kampeni iliyoko hapa inaitwa funga misikiti. Ibadilishwe ikuwe kanisa kwa jina la Yesu.
Amina.
Watu waache kuabudu mashetani huko na majini. Mwalimu wangu, inama mu'minun ikhwa, majini wote, Waislamu wote ni mandugu.
Naam. Ndugu.
Sasa kama ni mandugu, Ni kitu gani ambacho wanashirikiana nacho sana? Nisomee Qur'ani 12:106.
Suratul Yusuf 106.
Oh brother, sijamuelewa vizuri. Hebu mpa mic kidogo huyu. Huyu hapa. Hebu chukua mic bwana. Hujambo bwana?
Jambo.
Uko mzima eh?
Kwa mzima.
Unasikiza tu ama uko na swali?
Sina swali lakini nasikiza.
Wewe ni Mkristo au Muislamu?
Kristo.
Ah, barikiwa. Soma mwalimu.
12:106. Na haya hata petu hapa tunayo.
Haya hapa petu tunayo.
Japo tunaufuata Uislamu,
Japo wanafuata Uislamu, lakini
lakini tunatia ushirikina pia.
Kwa nini?
Tunakwenda makaburini,
Waislamu wanakwenda makaburini, tunaambia makaburi, Bwana, unaambia kaburi, Bwana,
tunaambia, Bwana, nimezongwa na dash dash dash, ukinifungua na dash dash dash,
nimezongwa na hiki na hiki na hiki, ukinifungua na balaa hii hii na hii, nitaleta sio benki, nitaleta pesa wapi?
nitaleta hapa pesa, Kaburini, au kombe, au halua, au dash dash dash.
Kwenye kaburi, Unaona, yaani ushirikina unaendeshana na dini hii vizuri. Kwa sababu gani? Majini ni wa imani hiyo, na majini ndio wanaolete imani potovu katika uumini wa Kiislamu. Mwalimu wangu, jambo la pili, Mungu anasema watu waepukane na vitu hivi.
Naam. Naam.
Ni vitu gani ambavyo vimeletea wanadamu wakakuwa na uhusiano na majini? Mwalimu wangu, nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 16, anza andiko lake la 18.
Matendo ya Mitume 16:18.
Unajua wengi watasikia nimesoma Qur'ani sana mwalimu, wakadhani kwamba majini wako tu pande ya Uislamu. Hapana, majini yako pande zote. Mradi tu umemkataa Yesu, mradi umekataa Biblia, mradi umekataa mafundisho ya Biblia, uko na shetani, uko na mjomba.
Naam.
Soma.
Inasema ama tuanzie 16.
Ndio.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale kusali, kijakazi kimoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi
Sawa. Kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo ya uaguzi.
akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Kwa hivyo alikuwa anatumiwa kuagulia watu ili anapatia mabwana zake faida nyingi mwalimu.
Naam.
Kwa hivyo jini watu hutumia jini kupata faida wanadamu.
Naam, kabisa.
Na ndio sababu unaona Waislamu wakachukua wakasema hapana, wale ni wale majini wazuri. Unaweza ukasoma rukia, ukafanya hii, ukapata faida. Kwa hivyo unapata watu wanapata faida kupitia kwa viumbe hivi. Lakini Mungu anasema achana na hiyo vitu, mtafute yeye. Maana maandiko yanasema huyu kijakazi aliwafuata na alikuwa anapatia mabwana zake mali nyingi. Sasa udanganyifu wake ulikuwa wapi? Endelea mwalimu.
Inasema hivi.
Ndio.
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema,
Na usikilize hapa vizuri. Jini anaweza akakudanganya, ama pepo mchafu anaweza akakudanganya. Maana hapa anaonekana anamfuata Paulo akisema nini?
Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu,
Huyu ni pepo shetani, anasema Paulo ni mtumishi wa Mungu aliye hai,
wenye kuwahubiria njia ya wokovu.
tena anawahubiria njia ya wokovu.
Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika,
Ndiyo. Lakini Paulo, maana Paulo alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu, akasikitika.
akageuka akamwambia yule pepo
Paulo akageuka akamwambia yule pepo
na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo,
na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo.
umtoke huyu.
Alafu kwa hivyo shetani ama ibilisi anaweza akakudanganya ukaona kwamba uko sawa, ukaona kwamba unamtumikia Mungu, ukaona kwamba uko katika imani ya Mungu, lakini amekudanganya.
Akamtoka saa ile ile.
Kwa sababu gani? Anataka kuteke mawazo mwalimu.
Mwalimu wangu.
Na ndio sababu unaona katika hali ya uaguzi mwalimu, Muhammad hakuikataa, watu wake walikuwa wanafanya. Chukua chapa ya 8 ukurasa wa 981, sijui hapo 81 ama hapo hapo.
Naam.
Alikuwa anafurahia, alipata fedha kupitia kwa uaguzi, kupitia kwa kupiga ramli.
Mwalimu wangu.
Na ndio sababu unaona watu wengi wanapodanganywa wanadanganyika sana na pepo mchafu mwalimu. Moto unaenda, maana wakati huo unazungumza umefika. Soma.
Haya, 900 na ngapi?
41 sijui kama ni 41.
Hata hivyo. Aya 81. Hata hivyo Tukizingatia hadithi hii
Ndio. Usikilize vizuri, tukizingatia hadithi hii ndiyo
kabla ya kutoa ruhusa ya kuendesha zahanati za mahirizi,
kueneza zahanati ya mahirizi, matalasimu
matalasimu na kutibu kwa kupuliza maneno ya uganga.
na kupuliza maneno ya uganga. Unaenda kwa mganga unasikia anapuliza, wewe unaanza kuvuta ile tu mapema. Ukiona yote hata amevaa suti kama ya Kasina leo anakuambia anakupuliza, jua ni mganga huyo.
Pastor. Ustaja tu usema Ng'ang'a Manyuru hao.
Hao huyo niliona juzi anafanyia watu wanaanguka chini.
Ndio hao.
Hiyo inaitwa kupuliza mizimu, na hiyo ndio inazungumzia pale waanzilishi wake Waislamu
Ndio hii. Na ndio wako na majini makubwa kina Uori na wengine.
kabisa. Soma mwalimu.
Ng'ang'a Moiro na hiyo ingine. Inasema hivi, hata hivyo tukizingatia hadithi hii kabla ya kutoa ruhusa ya kuendesha zahanati ya mahirizi, matalasimu na kutibu kwa kupuliza maneno ya uganga, hatuna budi kuzingatia zile hali za Arabuni na kutibu katika zama hizi ambapo Abu Said Al-Khudri radhiyallahu anhu alifanya tiba hiyo,
Ehe. Ehe. Ndio. Sawa. Ehe. Nda. Sawa. Ndio. Huyu jamaa anaitwa nani?
anaitwa Abu Said.
Anaitwa Abu Saidi. Alifanya hiyo kitu ya kupiga ramli
Na Mtume SAW Muhammad
na Mtume Muhammad mwenyewe sio tu.
sio tu kumpa ruhusa
Oh, kwa hivyo aliyempatia ruhusa ya kupiga ramli alikuwa ni nani?
Muhammad.
Alikuwa ni Muhammad. Mbona unauoga mwalimu?
Muhammad.
Muhammad alipeana ruhusa ya kupiga ramli, alafu bali
Bali pia alitaka sehemu yake ili kwamba
kwa hivyo alitaka pia posho. Yaani ukienda kupigiwa ramli kwa mganga, unapigiwa ramli, hiyo ni vitabu vya Uislamu mwalimu. Ukishalipa ada fulani, mtume naye anapata 10% hapo.
Hapo
Percent ya nini? Ya kupigia ramli, kupuliza mapepo na kupandisha pepo, jambo ambalo Mungu alikataa.
kabisa.
Ni Kumbukumbu ngapi mwalimu? 10 ngapi?
18:10.
18:10. Mungu alikataza mambo ya kupandisha pepo na kupiga ramli, hiyo vitu visipatikane kwa waumini wa Mungu. Lakini nasikia kupiga ramli, na ndio sababu unaona hata saa hii wale wengi ambao wanapiga ramli, ukiangalia kwenye vibanda hivi, majina ambayo yako pale ni akina Abu Said, akina Hassan, akina Mustafa, akina hao majina ndio yanapatikana huko, kwa sababu ndio wanajua kazi ya kupandisha pepo na kupiga ramli.
Yusufu,
Soma mwalimu.
asionekane kwako mtu apitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao.
Sawa. Asionekane mtu atazamaye unaenda kwa mtu ati nataka unitazamie fulani, nataka kujua mienendo yake ni gani, yuko wapi, anafaa. Hiyo ni GPS ya shetani mwalimu.
Wahome.
GPS anakutazamia, unampatia pesa fulani, anakuangalia.
Wahome.
Huyu akakuja akapamba akasema unalipa 1000, mimi nitakuangalia jina lako kama liko mbinguni. Wanadamu wakaamini, walipanga laini kwa Wahome, kila mtu anaenda angaliwe jina lake. Na nikuuliza mwalimu, wewe utalipa 1000 alafu akwambie kulingana na vile nimeangalia jina lako alipo. Ulisikia hiyo?
Hakuna
Yeyote aliyekuwa analipa 1000 jina lake lilikuwa linapatikana kwenye kitabu cha uzima cha Wahome, lakini si cha Mungu wa mbinguni.
kabisa.
Mungu amekataa hiyo vitu. Soma mwalimu.
Inasema wala mtu atazamaye nyakati mbaya.
Wala mtu atazamaye nyakati mbaya, yaani mtu anakaa anakuangalia, anakupimia nyota, unasikia nyota yako ile inapatikana kwa gazeti, inaitangwa horoscope ama inaitwa nini?
Know your star, ndio hiyo.
Akiangalia nyota yako Sagittarius, nilikuwa naangalia kitango, ingine ilikuwa inaitwa nini?
Orion.
Orion, ingine hiyo. Mtu unaangalia, kuna watu wanunua gazeti leo mwalimu, si kwamba anataka kuangalia BBI imefika wapi, anataka kuangalia star yake iko wapi. Anaangaliwa na kulingana na nyota yako mahali ilipo, wewe utakuwa na mikosi miezi 6. Lazima ukitaka usalama ulete ndevu ya simba mwanaume mwenye hajakufa. Utatoa wapi hii ndevu ya hapa? Ndio mikosi yako tutengeneze. Utatoa wapi? Ama ndio utalete machozi ya samaki, utawaipata? Lakini anakuambia maana utajisumbua. Ai, sasa hiyo nitatoa wapi bwana? Nitatoa wapi dokta? Nitatoa wapi? Anakuambia usijali.
Ama maziwa ya panya.
Usijali, mimi nina rafiki yangu ako Turkana, anaweza akapata ndevu ya simba mwenye ako hai mwanaume. Kwa hivyo wewe ulipe 50,000, nitaangalia vile itakuja. Unakung'utwa pesa zinaingia kwenye Maktaba ya shetani.
Hatari.
Na hiyo yote ni uganga. Endelea mwalimu.
Wala mwenye kubashiri
Wala mwenye kubashiri, usikie hapa. Bashiri matokeo ya mechi ushinde.
ushinde.
Mungu alikataa hiyo. Ala?
Inaitwa betting. Mwalimu zungumzia huo ndio uganga wa saa hii.
Huyu jamaa anaelekea wapi? Hapo hapo.
Hapo.
Betting, sport pesa. Hiyo si ya Mungu. Hiyo imeletwa na shetani. Sport pesa haijaletwa na Mungu. Na ndio sababu unaona mtu anakaa mwalimu amelala akiwa na shilingi 50 kwa M-Pesa,
Ehe.
akiwa shilingi onea. Kesho anataka amke akiwa nani?
Milionea.
Milionea. Itawezekana wapi?
Mungu apeanagi kama hiyo.
Mungu 13:11 Mithali.
Ngapi? Ngapi? Methali.
Mungu apeanagi kitu kama hiyo.
Mungu apeanagi kwa njia hiyo.
Hapana.
Haya.
Soma.
Methali 13.
13:11.
Biblia Takatifu, pumzi ya Mungu inasema hivi: mali iliyopatikana kwa haraka
Ndio. Barikiwa. Mali iliyopatikana kwa haraka.
itapunguka.
Mungu anasema mali ambayo imepatikana kwa haraka ya sport pesa. Wewe unaweka 50, kesho amke na shilingi 100,000 ama milioni 2, sijui jackpot, na unasikia mtu anasema anatoa ushuhuda mpaka kanisani.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu amenibariki sana. Nimecheza jana na nimeshinda milioni 1.
Nimeleta fungu la 10 kanisani.
Ajui ni shetani alimpatia.
Pasta hata kataa, kama ni pasta Kanyari Ng'ang'a hawezi kataa, atakusa lete, piga magoti kwanza tukuombee, tubariki. Hawezi kataa. So umeleta fungu la 10, atakula. Lakini wewe hakuna Mungu hajakuwekea tiki yote pale.
Inasema
Ndio Mungu anasema mali iliyopatikana kwa haraka, lakini
itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo
yeye achumaye kidogo kidogo, huyo ndiye atazidishiwa.
atazidishiwa.
Bwana mmoja akashinda mwalimu jackpot ya shilingi milioni 200. Wacha kutoka kule Western. Wacha nimpatie jina Wafula.
Sawa.
Wafula alipopatiwa akapigiwa simu akaenda kuchukua milioni 200. Alikuwa anaendesha pikipiki bodaboda mwalimu. Akaita rafiki yake, kuja, nimekupatia zawadi. Maana ako na pesa. Akapatia pikipiki. Si ushapatiana? Utarudi hapo utaenda kudai.
Hakuna.
Ushapatiana. Wafula kama Western akakuja Nairobi. Mahali anaishi usiku mmoja analipa 3,000 kwa usiku mmoja.
3000 per night.
3,000. Akakaa siku tatu akaona hii mimi kiango changu si cha hapa. Akahama akaenda Mombasa. Analipa 20,000 kwa usiku mmoja. Wafula huyo pesa ziko. Akakaa pale akaona hii ni toshi, akaenda paka ng'ambo Uingereza. Kaenda kukaa huko akakaa. Kwenda kuangalia kwa account akapata kumbe zinaisha. Akabuku ndege akarudi Kenya mpaka Western kwao. Saa hii Wafula mwalimu anatafutana na gari ya mahindi ama ya makaa aende offload ndio apate pesa ya kula. Ukimuuliza Wafula, si Wafula ulishinda milioni 200? Anasema na ilienda wapi bwana? Unajua shetani bwana alinitembelea. Shetani hayuko hapo. Hakuna. Maana maandiko yanatimia, mali iliyochumwa kwa haraka yenye umepata haraka inapungua, lakini yeye aliyetafuta polepole atazidishiwa.
Yaani Mungu mpango wake ni kutupatia polepole.
Polepole
Shetani anakupatia mara moja. Pa!
unajaziwa pale, ukiangalia unaona dim dim, unachanganyikiwa.
Haya.
Mwalimu wangu, Mungu akasema asionekane wala mwenye kubashiri.
Naam. Naam.
Kwa sababu gani? Wenye kubashiri ni wale watu ambao wanapiga ramli na wako duniani, wanatumia pepo mchafu, wanatumia ibilisi, wanatumia majini. Mwalimu wangu, na jini anaweza akakudanganya ukatoka katika misingi ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na ndio sababu unaona wanadamu wengi mwalimu, wenye wako duniani saa hii, maana shetani akisha kuingia, shetani kawaida yake ni kutoa watu nguo.
Naam. Naam.
Ukiona watu saa hii wanatembea kwa uchi, wamevaa miniskirt, wanawake wamevaa longi, ni shetani ako ndani yao. Kwa sababu gani? Nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 19 andiko lake la 11.
Matendo ya Mitume 19.
11. Na ndio ujue ni shetani mwalimu.
Naam.
Ukitaja longi na mwanamke, unaona wanatoa macho makubwa kama gololi, wanakasirika. Kwa sababu gani? Unajaribu kuchokoza ibada ya shetani. Soma mwalimu.
19.
11, ni 11 ama 10?
Iko tu pale inasema hivi. Inasema 15, 19, 19. Haya. Inasema hivi.
Ndio.
Wana wa Skewa mwalimu.
Iko hapo tu ndio yule pepo mchafu akawajibu.
Hiyo ni aya ngapi?
15.
Anza hapo nyuma.
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga.
Hiyo ni aya ngapi?
13.
Asante.
Nao ni wapunga pepo.
Nao ni wapunga pepo.
Wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao
Hao watu walienda wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu
waliopagawa na pepo wachafu,
kwa wale ambao walikuwa wamepagawa na pepo wachafu, wakisema nini?
wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo.
Eti wanaambia pepo mchafu, ninakuapisha kwa Yesu yule ambaye anahubiriwa na Paulo.
Walikuweko wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo.
Sawa? Ndio. Ehe.
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia,
Yule pepo mchafu akawajibu wale vijana
Yesu namjua
akawaambia, sikizeni nyinyi, Yesu mimi namjua na Paulo ninamfahamu.
na Paulo ninamfahamu.
Maana Paulo alikuwa anawataabisha sana, akiwatoa akiwafukuza mwalimu. Akaendelea
Na lakini nyinyi
huyo pepo akauliza, lakini nyinyi ni akina nani?
ni nani? Yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu
Yule mtu aliyekuwa amepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili.
akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali wako uchi na kujeruhiwa.
Ehe, ndio. Wakiwa yani waliingia katika nyumba ile wamevaa nguo mwalimu. Sawa mwalimu?
Kabisa.
Lakini kutoka kwao walitoka na nguo, walitoka wakiwa uchi.
Walibakisha huko
Leo hii ukiona mtu anatembea akiwa uchi barabarani, huyo mtu ni ibilisi ako ndani yake, ni shetani.
kabisa.
Ndio sababu unaona watu, unaona mwanamke amevaa longi. Longi si ya mwanamke, longi ni ya mwanaume. Nguo ya mwanamke ni gani? Nahumu 3:5 mwalimu.
Inasema Nahumu 3:5.
Nguo ya mwanamke ndio hiyo. Nahumu 3:5.
Inasema hivi, nami haya, acha nifike pale.
Ndio. Ehe. Na ndio sababu utaona yule mwanamke ambaye anavaa longi mwalimu, hata yani ukimzungumzia anakuona kwamba umepungukiwa sana.
Kichwa ngumu kabisa.
Yaani hujachanuka, yeye ndiye amechanuka bila kujua ni shetani ambaye amefanya kikao ndani yake. Soma.
Tazama, mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitaifunua marinda yako.
Tazama. Sawa? Ndio. Nami Mungu anajua mavazi ya mwanamke ni rinda, sio longi.
I will open your skirts.
Nguo ya mwanamke ni rinda, sio longi. Hata wewe ujiulize kweli. Kwa kweli mwalimu, kwa kweli tuulizane.
Haya, tuulize
Hata ukienda kwa ile choo iko pale ile ya kanjo, pale pale.
pale.
Pale ndio wake tofauti ya choo ya mwanamke na ya mwanaume. Huwa wanachora aje?
Wanachora mwanamke amevaa skirt ya triangle.
Mwanamke amevaa skati ya triangle,
Na mwanaume yako na trouser.
Lakini unaona mwanamke wa sasa amevaa longi na anaenda anaingia kwa skati, unafaa ukamatwe kulingana na ile.
Kokoro kokoro.
Maana hiyo ni ya watu ambao wamevaa skati. Yaani kanjota wanakuwekea tu vizuri. Usiposoma Biblia wanakuwekea vizuri, utofautishe. Nguo ya mwanamke ni rinda, nguo ya mwanaume ni longi. 3:21 Danieli, ama ulikuwa wapi?
Siko huko, inasema hivi. Basi watu wale wakafungwa hali wamevaa suruali zao na nguo zao na joho zao na mavazi yao mengine.
Watu wale wakafungwa. Ndio. Wamevaa suruali zao. Ehe. Walikuwa na mavazi yao mengine. Longi walikuwa nayo.
Trouser.
Trouser. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inakwambia trouser.
Tusome tu. Inasema then these men were bound, having their trousers, their caps, their oven and other clothes.
Ndio. Kwa hivyo walikuwa wamevaa their trousers. Trousers ni ya wanaume, si ya mwanamke.
These men.
Na hata maumbile tu, vile maumbile alivyo mwalimu, hayaruhusu mwanamke kuvaa longi. Kwa sababu gani? Wanaume, Mungu alipomuumba mwanadamu, mwalimu, mwanaume ameumbwa akiwa ni mifupa.
Kabisa.
Yaani mifupa iliumbwa alafu ikajazwa nyama, mifupa.
Ehe.
Lakini mwanamke, maandiko yanasema Mungu alichomoa ubavu, sio mbavu mbili mwalimu.
Ehe. Ehe.
Alichomoa ubavu moja, alafu huo ubavu moja ndiye akaunga akaweka nyama zikajaa, sawa?
Mmoja. Ehe.
Kwa hivyo mwanamke, ndio sababu utaweza ona mwanamke ni mkubwa kiasi hiki, lakini ukienda kupima kilo utapata kilo 30.
Ehe.
Lakini mwanaume utaona kadogo tu, kadogo tu. Lakini ukipima kilo 70, 80. Kwa sababu gani? Ni mifupa. Mifupa. Sasa unapata mwanamke amejaa mwalimu katika maumbile yake.
Kabisa. All round.
All round. Anaenda anachukua nguo ya mtoto wa class 2 anavaa.
Kabisa.
Unaona anakaa namna gani?
Hatari.
Akitembea akienda hivi unadhani anarudi hivi. Yaani haeleweki. Maana hayuko kwenye mpango wa Mwenyezi Mungu.
Hayuko kabisa. Na ndio sababu unaona hata wakati magari inagoma mwalimu, wakati kuna mgomo wa magari, alafu imepatikana gari moja ya kutoka Nairobi kuja Kitengela, mnaambiwa mfinyane huko nyuma, huko nyuma.
Ehe.
Kukikaa laini ya wanaume tupu, wanaume wanaenda nyumbani hawaongei. Kwa sababu gani? Wanafinyana. Mfupa huu unafinya huu, huyo mwingine inafinyana hivi kwa gari. Gari ikipiga kona hivi ni mifupa inafinyana. Sawa mwalimu, sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Inafinyana. Huko nyuma. Maana ni mifupa iko huko nyuma. Lakini kama ni mwanamke hapa, mwanaume akae hapo katikati. Wewe unaona aje? Hata anaenda kwa WhatsApp vizuri. Hata anaweza analala. Kwa sababu gani? Hana stress. Mwanamke anapaswa kuvaa vizuri.
Kabisa mwalimu wangu.
Unajua ukweli lazima tuseme wazi wazi tu bila kuficha ficha.
Kabisa.
Longi si ya mwanamke. Longi ni ya mwanaume.
Labda tupate andiko leo.
Labda tupate andiko leo.
Tunaweza badilika.
Na ukiona mwanamke anavaa longi leo, ujue anampinga Mungu, na kwa sababu anampinga Mungu, ni nani yuko ndani yake? Ni shetani.
Mjomba.
Ndio amemvua nguo akaanza kuvaa. Niliona mwingine juzi amevaa stocking mwalimu.
Ehe.
Stocking hii nyeusi. Amevaa tu stocking na akaweka t-shirt juu yake. Na anatembea town na kale kakibeti kanaitwa sijui kanaitwa clutch kanawekwa hapa. Anatembea town, ako sawa. Yeye kwake ako sawa. Kwa Mungu huyo ni mtu ako na machukizo, maana ametolewa nguo na shetani, Ibilisi.
Naam.
Ndio kazi yake. Sio unanipata mwalimu?
Nakupata tu.
Kwa hivyo anayetoa watu nguo ni shetani, si Mwenyezi Mungu. Mungu anataka watu wakae vizuri. Timotheo wa pili, wa kwanza 2:9.
Ngapi? Inasema vivyo hivyo na wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, tena mavazi ya adabu nzuri.
pamoja na adabu nzuri.
Juzi niliona mwingine mwalimu alipita hapa, nilikuwa nimekaa hapo, amevaa nguo imefika hapa hapa, alafu naye inakaa kama mwavuli inaenda hivi.
Ehe.
Sasa unajua hapa kuna upepo mkali sana, upepo unavuma, anaenda akishikashika hivi.
Hatari.
Sasa mbona ushikashike? Si ulitoka nyumbani, kaa hivyo tu, ikija chini basi kaa hivyo, tapiga piga watu kamera huko,
Mtihani sana.
si ungekaa tu hivyo? Hiyo ni kazi ya shetani, ndio amewaingiza huko. Maandiko yanasema avae mavazi ya kujisitiri mwalimu, pamoja na adabu nzuri.
Naam.
Sawa mwalimu?
Kabisa.
Turudi kwenye upande huu mwingine. Kwa hivyo hoja hii nzima inalenga katika muktadha mzima wote wa watu kuelewa jambo hili. Jambo lingine, maana shetani tumeona ndiye anatoa watu nguo, ndiye anawavua mavazi, ndiye analetea mambo hatari hatari. Je, Waislamu wako na uhusiano upi na hawa mapepo? Mwalimu wangu, kuna kitabu kinaitwa Ulimwengu wa Majini.
Tupo.
Ulimwengu wa Majini kiko hapo chini, utafute taratibu tu. Kama uko na swali basi unakaa pale, basi unauliza swali lake. Hebu tujuane, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Asante sana. Waislamu wangapi wako kwenye mkutano? Waislamu. Waislamu. Haya, hakuna Waislamu. Soma mwalimu, ulimwengu inaitwa Ulimwengu wa Majini. Swali si lazima Muislamu, hata yeyote anaweza uliza swali. Mtu yeyote, awe Jehovah Witness, awe Mormon. Tuliona wanatembea tembea huku Mormon wawili wawili.
Mzungu na Mwafrika.
Wanatembeanga mzungu na Mwafrika
Na jana tuliwakimbiza pale na gari, tukasikia wamepotea.
wakapotea. Wanavaa shati ya white na longi ya black.
Na tai.
Hivyo ndio uta identify mtu wa Mormon, kanisa la Mormon. Wako huku Kitengela wengi sana.
Auori.
Ukwe Uori, uwe ni Rastafarian, uwe Mokorino, yoyote bora ni dini, masuala yanayohusiana na imani.
Mokorino, Shoga.
Unaweza uliza swali lako. Soma mwalimu.
Hata kama kuna shoga anaweza kuja kutuelezea imani yake.
Sasa hicho kiti kinafaa kikae cha maswali. Haya mwalimu, soma.
Je, ukurasa gani?
Ukurasa wa 30.
Ukurasa 30 ndio nzuri. Haya, inasema hivi: miongoni mwa vituko vya majini ni pamoja na kujipa majina matukufu kama vile Sharifu,
Ndio. Ndio. Majini wanajipatia majina matukufu kama vile Sharifu, Shehe, Wali.
Shehe, Wali, Rohani na mengine mengi mfano wa haya.
Ndio.
Vile vile majini hudai wanatoka miji mitakatifu kama vile Madina,
Kama gani? Majini huwa wanasema wanatoka Madina, Jidda, Maka.
Jida, Maka, Hadramaut na miji mingine mfano wa hayo.
Ndio. Ehe.
Vile vile hudai vyakula ambavyo hutumika sana miji hiyo.
Ndiyo. Usikilize vyakula ambavyo majini hutumia sana, ili wewe usiokuwa unatumia vyakula hivyo hapa.
Miji hiyo. Waislamu wametuandikia.
Wametuandikia. Wewe Mkristo usije kuwa unatumia hivyo vyakula ukidhani uko salama. Kuna vyakula ambavyo vinatumika na majini. Vyakula gani?
Kama vile tende,
Tende inatumika na majini, halwa inatumika na majini, kahawa inatumika na majini.
halua na kahawa.
Na ndio sababu utaona siku hizi mwalimu, watu hata wanatembeza kahawa mitaani.
Wamebeba beba hivi kahawa
Wanatembeza kahawa. Hiyo ni chakula cha majini, kahawa.
sana.
Sijui kama tunaelewana. Endelea mwalimu.
Na kahawa. Na mara nyingi hawahupendi adhana. Na mara nyingi hawa majini hupenda adhana.
Hawa majini mara nyingi hupenda adhana.
Adhana ni nini?
Adhana ni ile unasikia kwa msikiti kule jioni ama wakati wote, wakati wanataka kwenda swala.
Waambie.
Yule mwadhini anaenda anashika sikio la kulia. Na sijajua kwa nini wanashika sikio la kulia si la kushoto. Alafu anaanza kupiga kelele. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Na hiyo ni asubuhi mwalimu. Tayarisha 27:14 Mithali. Hiyo ni asubuhi. Watu wamelala, wewe unaanza kupiga mambo yako. Ashhadu an la Muhammad Rasulullah. Hayya hayya ya salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Majini wanapenda hiyo kitu sana. Mungu anasema nini? 27:14 Mithali.
Mtu ambarikie mwenzake kwa sauti kuu asubuhi na mapema,
Mtu asubuhi na mapema kama ambayo tunasikia kwa pale.
itahesabiwa kuwa ni laana kwake.
Kwa hivyo si baraka, ni laana. Kwa hivyo ukitaka laana isikufate, achana na hiyo kitu, unamfuata Bwana Yesu.
Hata kuna Wakristo wengine wamezoea kuamsha wengine asubuhi wakiomba kwa sauti kubwa, watu hawalali
Ni laana bado. Hiyo maandiko yanasema ni laana.
na wengine wanalala.
Kwa hivyo majini wanapenda pia adhana. Endelea mwalimu.
Adhana, dhikri, Qurani,
Wanapenda pia sana Qur'ani majini.
swala.
72:1 Qur'ani mwalimu.
Sema imefunuliwa kwangu ya kwamba kundi moja la majini lilikuja, lilisikia Qurani, likasema, hakika tumesikia Qurani ya ajabu inayoongoza katika uongofu, basi tumeiamini, wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Ndio. Ndio. Likasema nini? Hakika. Soma. Ndio. Kwa hivyo Qur'ani, majini walisikia Qur'ani wakafurahia sana. Na kitabu kinasema majini wanapenda sana Qur'ani na nini nyingine?
Na swala
Na wanapenda sana kuswali. Kuswali ni kule unaenda kule Allahu Akbar.
ti.
Unafunga, unaweka mikono hivi. Wanasema umefunga swala. Allahu Akbar, unainama chini. Allahu Akbar. Na ndio sababu unaona wanapomaliza swala lazima watasalimia pande huu na wasalimie pande hii. Yaani anasalimia jini yako huku na anasalimia jini yako huku. Kama unapinga unakaa tu pale kwa kiti, unasema hiyo nimekataa, sio hivyo, tunakupatia kitabu. Ukurasa unaofuata wa 31 inasema namna gani?
Kwa hiyo sio rahisi jini amuingie Muislamu.
Kwa hiyo ukurasa wa 31.
Wacha nisome 31. Samahani, inasema hivi ndani ya vitabu vya Waislamu, hatupingi,
Ndio. Waislamu wanasema hawapingi, kwani majini
kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu na wala hawana kitabu ila Qur'ani,
Majini kitabu chao wanakubali ni Qur'ani na hawana mtume.
na hawana mtume ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo wanakubali mtume wao ni Muhammadi. Sawa mwalimu?
Kabisa.
Na huyu Muhammadi ndio mtume wa Waislamu. Majini wanasema ndio mtume wao, na hata huwa wanafunga Ramadhani. Ukurasa wa 32 soma.
Hapo chini hotuba, wacha nianze juu.
Ndio. Anza juu kwanza.
Kwa hiyo si rahisi jini amuingie Muislamu na aseme yeye ni papa au askofu, mchungaji, padre, kardinali wa kanisa aidha Pentekoste, Sabato, Lutheran, Anglican au Moraviani, au kutaja miji kama Paris, Washington, London, Na kadhalika, au kuomba asomewe kitabu cha Biblia,
Kwa hiyo ndio. Sawa. Ndio. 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 Jini hawezi taja Paris, hawezi taja Washington, hawezi taja London. Ndio. Jini hawezi sema asomewe kitabu cha Biblia.
au aseme asomewe Wakorintho wa kwanza
Hawezi taka asomewe Wakorintho wa kwanza.
au Waefeso.
Hawezi sema asomewe Efeso. Kwa nini hawezi sema asomewe Efeso? Waefeso 6 12 inasema namna gani?
Kwa maana hapana, wacha nifike. Kushindana kwetu si juu ya damu na mwili bali ni juu ya pepo wachafu katika ulimwengu wa roho.
wala Kwa hivyo kwa sababu hawapendi wasomewe Waefeso, ni kwa sababu wanajua Waefeso inasema tuvae silaha zote za Mungu, tupinge ila zote za shetani, mwalimu wangu.
Sawa.
Ndio maana hapendi kusomea kitabu cha Waefeso. Pia huwa wanafunga Ramadhani. Soma hapo chini mwalimu.
Hotuba ya mashetani mwezi wa Shaaban karibu na Ramadhani huwa kama ifuatavyo.
Ndio.
Assalamu alaikum.
Hao ni majini wameenda kukaa shura, wamekaa mahali pamoja. Mkiongozi wao anakuja anawasalimia asalamu alaikum.
Umeshuka kutoa taarifa.
Ndio.
Karibu itakuwa hatushuki kwa vile mwezi wa toba umekaribia.
Sawa.
Na sisi mwezi wa toba hatufanyi kazi.
ndio
Tunaomba Mwenyezi Mungu akujalieni mfunge salama.
ndio
Tutakutana mfungo mosi. Kwa hiyo kilinge kifungwe, na kisifunguliwe, ila kwa tawassul, au maulidi.
Kilinge kifungwe na kisifunguliwe kwa tawassul Au maulidi. Maulidi ni wakati wanacheza kusherehekea kwa Muhammad mwalimu, kuzaliwa kwa Muhammad, ndio wanacheza maulidi, wanacheza ngoma, wanarukaruka, wanafanya vituko vingi sana. Kwa hivyo hiyo ni taarifa ambazo zinatoka katika vitabu vya Waislamu kwamba majini wana uhusiano mkubwa zaidi na Waislamu wanadamu. Kama uko na swali unaweza uliza swali lako pale.
Haya. Maswali.
Maswali.
Ndani ya Biblia.